Watu wanaangalia makaratasi, ana master's degree, ana PhD, ana CPA, ana nini. Haya makaratasi ni makaratasi tu. Na yule mwenye makaratasi naye sio mzalishaji. Akishakuwa na makaratasi, ame keep quiet, amekaa pembeni, ametulia. Hivyo ukimuuliza msomi, saa 2 ameanza kusoma gazeti. Saa 3 ameanza kuperuzi. Ameanza kupitia mitandao, anacheka hovyo mwenyewe. Eti huyo ndio mchumi wa kampuni. Na makaratasi yake anayo. Ana degree ya uchumi ya Uingereza na ameajiriwa pale. Siku ya interview amepiga suti, amekuja pale na kukremisha kremisha. Mkiangalia makaratasi mnaheuka. Bora uweke darasa la 7 akuzalishie kuliko huyo. Tunahitaji wazalishaji, sio makaratasi. Na wenye makaratasi wengi, shida iko hapa. Wenye makaratasi wengi, lakini wazalishaji wachache. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi wachache. Muombeni Mungu awape watendakazi. Sasa kuna watu ambao sio watendakazi. Unajua kuna kuajiriwa na kuna kutenda kazi. Huyo ameanza kuchat. Oh my God. Si mzalishaji hata kidogo. Na yeye na watu wana ulemavu wa makaratasi. Ya kila saa status yangu, CV. Ameiposti Google, ameiweka sijui kwenye WhatsApp, ameiweka kwenye Facebook, ana CV itakayotuchelewesha siku ya mazishi. CV akasoma, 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 akasoma. Nothing done. Tuambie, na watoto wako hawataachiwa hayo makaratasi ya CV. Tunapokuzika na makaratasi kushilia mbali. Lakini kitu ulichozalisha ndicho kinachobaki kwa watoto wako na ndicho kinachotengeneza legacy kwenye maisha ya watu wengine.